Na mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo ni kwamba yule ambaye ni mkuu wa kanisa Katoliki, namzungumzia Pope Francis, ameweza kumteua yule ambaye ni askofu mkuu wa kanisa Katoliki katika eneo la Nyeri, namzungumzia Anthony Muheria, ambapo sasa taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA Media 254 ni kwamba Anthony Muheria ameweza kuteuliwa kuwa askofu katika diocese ya Embu, ambapo ameweza kuteuliwa kuwa askofu mkuu wa diocese ya Embu, ambapo ataweza kushikilia tu kwa muda ili dayosisi ya Embu iweze kupata askofu mwingine. Taarifa zinaeleza kwamba Askofu Anthony Muheria ameweza kuteuliwa na Pope Francis baada ya aliyekuwa askofu wa kanisa Katoliki katika eneo la Embu, namzungumzia Paul Kariuki, ambaye ameweza kuhamishwa na kupelekwa maeneo ya Wote, ambapo atakuwa anahudumu kama askofu mkuu katika eneo la Wote. Lakini taarifa za sasa ni kwamba Askofu Anthony Muheria ameweza kuteuliwa kushikilia kwa muda tu kama askofu mkuu wa diocese ya eneo la Embu. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo tunakumbuka kwamba Askofu Anthony Muheria amekuwa na usemi mkubwa hapa nchini Kenya. Lakini ni hayo tu kwa sasa. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254. Nikirejea nitakuwa na kufahamisha habari zingine papa hapa ndani ya BAMBIKA Media 254.